Katika siku yake ya 8. Zaidi ya watoto 700 wameuawa huko Gaza na wengine zaidi ya 2450 wamejeruhiwa kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Children's Fund. Hadi sasa Wapalestina waliouawa ni karibu 2215 wakiwemo watoto 700, huku hadi sasa majeruhi wakifikia 8714. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF amesema mauaji ya watoto yanapaswa kusimama. Naye waziri wa afya wa Palestina Dr. Mai Al-Kaila ameilaumu Israel kwa kuwaua wafanyakazi 28 hospitali na kuiharibu hospitali. Kwenye siku ya 8 ya mashambulizi ya Israel yanayoendelea, hospitali 15 zimeharibiwa kutokana na mabomu ya Israel, na hospitali ya Beit Hanun pamoja na hospitali ya watoto ya Al-Dura zimeacha kutoa huduma, amesema Al-Kaila. Wafanyakazi 28 wa afya wameuawa na dazani wamejeruhiwa na magari 23 ya wagonjwa yameharibiwa vibaya kiasi cha kutotengenezeka, ameongeza. Al-Kaila ameomba mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu kutoa ulinzi wa haraka kwa hospitali, vituo vya matibabu, magari ya kubebea wagonjwa, wafanyakazi wa afya, wagonjwa na waliojeruhiwa ambao wana hatari ya kupigwa mabomu kila siku. Waziri huyo pia amesema hospitali ya watoto ya Al-Dura imefungwa Ijumaa baada ya kulengwa na mabomu yaliyokatazwa kimataifa ya phosphorus, huku pia hospitali ya Beit Hanun ikiacha kutoa huduma zake. Kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh ameishutumu Israel kwa kuhusika na mauaji halaiki kwenye ukanda wa Gaza. Adui yetu anafanya hili akishirikiana na uongozi wa Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya, amesema. Watu wa Gaza wanakaa kwenye ardhi yao, hawataondoka Gaza kamwe au kukimbilia Misri. Na wasifu watu wa Gaza wanaokabiliana na unyama wa mashine ya Kizayuni wamesalia kwenye ardhi zao, ameongeza katika hotuba yake ambayo ameitoa Jumamosi hii. Haniyeh pia amesisitiza Hamas siku zote imekuwa makini kutowalenga raia licha ya yote yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni. Hamas ni vuguvugu la uhuru linalozingatia maadili haya. Iran imeitaka Israel kuacha mashambulizi ya Gaza na kuonya kuwa vita hivyo vinaweza kusambaa kwenye sehemu zingine za Mashariki ya Kati iwapo Hezbollah ikijiunga kwenye vita. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian amesema Israel inaweza kukumbwa na tetemeko kubwa. Akizungumza na waandishi wa habari huko Beirut, waziri huyu amesema kundi la Hezbollah linafikiria namna zote za kuingia kwenye vita na kwamba Israel inapaswa kuacha mara moja kuishambulia Gaza. Amir Abdollahian amesema amekutana na kiongozi wa Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah. Nataka kuwaonya wahalifu wa kivita na wale wanaowaunga mkono kabla hawajachelewa kuachana na uhalifu dhidi ya raia wa Gaza, sababu masaa machache yajayo wanaweza wakawa wamechelewa, ameonya. Kwa upande wake, jeshi la Israel limesema linajiandaa kuongeza mashambulizi huko Gaza. Kwenye maelezo yake, jeshi hilo limesema lilikuwa likipanga operesheni kubwa ya kushambulia ikiwemo ya anga, majini na ardhini. Wakati huo, mshauri wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wa masuala ya usalama wa taifa amelionya kundi la Hezbollah kutoingilia vita ya Israel huko Gaza. Tzachi Hanegbi amesema kundi hilo likifanya hivyo litarajie maangamizi makubwa nchini Lebanon. Nalo kundi hilo la Hezbollah limesema limeanzisha mashambulizi kwa Israel Jumamosi hii kwenye mashamba ya Shiba, ukanda unaogombaniwa na Lebanon na Syria unaoungana na Golan Heights iliyo chini ya Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu Jumamosi hii